Je, unafahamu kuwa kujenga sio kazi kubwa kama unavyofikiri? Lakini kupata makazi bora na sahihi, hili ndilo swala muhimu sana katika maisha bora na sahihi ya kila siku. Sasa unaweza kumiliki eneo lako kwa ajili ya makazi, kiwanda na hata biashara. Karibu katika eneo zuri na bora lililopo Ngorbobu, Kisongo, wilaya ya Arumeru. Ni kilomita 17 tu kutoka Arusha mjini na ni kilomita 5 tu kutoka uwanja wa ndege wa Arusha. Eneo hili lina ukubwa wa kilomita za mraba 12,147. Eneo hili limezungushwa ukuta imara kabisa wenye urefu wa futi 8 kwenda juu na geti imara la chuma. Eneo hili lipo ukanda wa viwanda na tayari kuna viwanda kadhaa mpaka sasa. Eneo hili lipo karibu na mradi mkubwa wa Aga Khan unaojenga chuo kikuu na kuchukua takribani hekari 4,000. Kumbuka, upatikanaji wa maji na umeme katika eneo hili ni wa uhakika. Eneo hili lipo umbali wa kilomita 1.5 tu kutoka barabara kuu ya Arusha Singida, na ndiyo barabara inayoelekea Ngorongoro pamoja na mbuga ya wanyama ya Serengeti. Eneo hili limesajiliwa kisheria, linafaa kwa matumizi ya makazi au kiwanda. Tafadhali wasiliana na Joe Fredi Bategereza kwa simu namba 0762 224 001 au 0752 624 732. Barua pepe bategerezaf@gmail.com. Karibu utimize ndoto yako ya umiliki wa eneo lako.
Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, popote ulipo, nikualike na nikukaribishe pia kuungana nami kupitia zilizo trendi kwenye michezo, ambapo tutakuletea habari mbalimbali ambazo zimeweza kutikisa ndani ya siku hizi mbili tatu mpaka siku ya leo. Pia mimi ni Steven Lameck, mtaalamu, niko hapa kwa kazi moja tu ya kuhakikisha unapata stori zote ambazo zimeweza kujiri kwenye michezo, lakini kubwa zaidi tutaangazia kwanza mazoezi ambayo yameanza Jumatatu, ambapo mnyama Simba anajiwinda dhidi ya Vital O kutoka pale nchini Burundi, ambao ni wageni wake katika maadhimisho ya Simba Day ambayo yanatarajiwa kufanyika Agasti 22. Lakini pia tutaangazia kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africa, ambako huko nako kumezidi kunoga baada ya kuwa wamesajili wachezaji wawili kutoka klabu ya AS Vita kutoka pale nchini Kongo. Mukoko Tonombe na Tuisila Kisinda ni viungo washambuliaji ambao wameletwa pale kunako klabu ya Young Africa. Lakini pia kuna tetesi kwamba kuna Mwangola anaitwa Carlinhos, naye ni miongoni mwa wachezaji wanaofukuziwa kwa udi na uvumba na mabingwa wa kihistoria kutoka nchini Tanzania, nao si wengine ni klabu ya Dar es Salaam Young Africa, wanaojiita wenyewe ni wananchi. Lakini pia tutakuwa na story kutoka pale klabu ya Azam FC ambao nao hivi jana waliweza kumtambulisha mshambuliaji wao kutoka nchini Zimbabwe, na si mwingine anaitwa Dube, ambaye ni miongoni mwa washambuliaji makini kabisa, hawapo karibu na goli, kukukosa na kuwa ni mara chache. Nikusihi tu karibie ili uweze kumakinika nami kupitia trends za kimichezo ambazo ziko hapa, na mimi nayekuletea trends hizo ni Steven Lameck, mtaalamu wa hizi kazi kutoka hapa katika maeneo ya Arusha. Nikusihi tu uweze kuungana nami kuanzia sasa mpaka hapo tutakapotamatisha kipindi chetu. Tuanzie pale Msimbazi ambako Jumatatu rasmi baada ya kufunga usajili wao kwa kumsajili striker au mshambuliaji wa kuitwa Chris Mugalu, mazoezi jioni yake yalianza na tuliweza kuona wachezaji wote waliosajiliwa na klabu ya Simba kuanzia Lali Bwaria, Chris Mugalu, Joash Onyango kutoka Gor Mahia Kogalo pale nchini Kenya ni miongoni mwa wachezaji waliohudhuria mazoezi hayo. Lakini pia bila kumsahau Bernard Morrison ambaye alikuwa kivutio zaidi kwa mashabiki walioweza kuhudhuria katika viwanja vya Simba Mo Arena vinavyopatikana Bunju kule, ambako ndiko mahali ambapo Simba wanajiwinda kwenye viwanja vyao. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho kiliwafurahisha mashabiki ni kutoka kwa Bernard Morrison ambaye ikumbukwe wakati anajiunga na klabu ya Yanga aliweza kufanya vituko vingi vingi ambavyo baadhi ya mashabiki waliweza kufurahia, ikiwemo kutembea juu ya mpira.
Lakini baadaye mambo yalikuja kugeuka na ikapelekea yeye kuanza kufanya vitendo ambavyo havikuwafurahisha viongozi, lakini pia paka mashabiki. Sasa juzi wakati wanafanya mazoezi, kuna baadhi ya watu walikuwa pale kwenye viwanja vile wakifuatilia mazoezi hayo ya klabu ya Simba. Kilichowavutia zaidi ni uwezo wa Morrison Lal Bwali ambaye ni fundi kweli kweli wa mpira. Lakini Bernard Morrison aliweza kuwafurahisha mashabiki baada ya kujaribu kutembea juu ya mpira kama kawaida yake, kitu ambacho mashabiki waliokuwa eneo hilo waliweza kupiga makofi kweli kweli ya kuhanikiza kwamba sasa wamepata mtu. Kama ambavyo unajua desturi ya Simba, wamekuwa ni watu wanaocheza mpira wa pasi nyingi, lakini pia wanaposhinda wamekuwa wakifanya ufundi mwingi, kwa maana ya kila mchezaji kuonesha kile ambacho anacho cha ziada. Hivyo Morrison aliweza kuanza kuonesha mambo hayo wakati wa mazoezi hayo. Ni kutoka kule Msimbazi ambako pia jana tuliweza kumsikiliza Aishi Manula pamoja na Joash Onyango, wameonekana ni kama mwenyeji sasa, ana takriban miaka kadhaa kunako klabu ya Simba, lakini kumbe tu ndo kwanza hata wiki moja hajamaliza. Tuliwasikiliza wakiwakaribisha mashabiki wao kuelekea mchezo wa Jumamosi Agosti 22 katika maadhimisho ya Simba Day, ambapo wamewaalika timu kutoka Burundi wanaofahamika kwa majina ya Vital'O. Hao nafikiri ni mabingwa kutoka nchini Burundi, hivyo ni Simba sasa kuwaonesha wale mashabiki wao tarehe 22 ni kitu gani wamekuja nacho kwa mwaka huu. Kama tunavyojua usajili umefanyika na tumeona hivyo ni wakati wa kuonesha sasa vifaa ambavyo wamevisajili. Je, kuelekea mashindano mbalimbali yanayowakabili hapo mbeleni, wanaweza wakatandaza soka safi au ndo yale yale tia tia maji? Siasa za mpira wa bongo tunazijua wenyewe. Tuachane na habari hiyo na sasa tugeukie timu ya wananchi, mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young African. Hawa ni wote ni Kurwa na Doto, hawa wakipatikana maeneo ya Kariakoo pale jijini Dar es Salaam. Mmoja anatoka Msimbazi, mwingine akitoka mitaa ya Twiga na Jangwani. Hivyo basi baada ya mkurugenzi mtendaji, baada ya mdhamini mkuu GSM brandi kubwa kuwasainishia wachezaji wawili, kiungo mkabaji Tonombe Mukoko, bila kusahau kiungo mshambuliaji anayetumika kama winga naye si mwingine ni Tuisila Kisinda. Yanga amekuwa na jeuri sasa, wakitamba wakisema msimu unaokuja utakuwa wa moto kweli kweli kulingana na maandalizi ambayo wameyafanya. Kitu hicho kimezidi kuwapa jeuri mashabiki, lakini pia viongozi wamekuwa wakipiga piga vijembe vya chini chini kwa upande wa pili ambako wanasema wao wanasajili vijana, lakini upande wa pili wanasajili wazee ambao itawapelekea kesho kuanza kuwaamkia ifikapo asubuhi wanapoenda mazoezini, baadhi ya wachezaji watakuwa wanapaswa kuwaamkia. Shikamo Kagere, shikamo Boko, shikamo Joash Onyango, shikamo Chris Mugalu. Hizo ni tambo za mashabiki pamoja na viongozi wa Yanga ambazo wamekuwa wakizitupa kwa upande wa pili ambao ni watani wao wa jadi klabu ya Simba Sports Club. Lakini kitu kikubwa pia ni kwamba Kamil Hersi Saidi anasema bado ni Yanga kwa anga, wakiendelea kutafuta wachezaji kunako kila pande ya nchi kuhakikisha kwamba katika mashindano yanayokuja waweze kufanya vizuri. Kuna kiungo kutoka kule Angola bana, anaitwa Carlinhos, ni miongoni mwa wachezaji wanaosemekana kuwa muda wowote watatua nchini Tanzania kwa ajili ya kuungana na klabu ya Yanga. Lakini pia ikumbukwe kocha mkuu wa klabu ya Yanga naye si mwingine Luc Eymael ambaye alikuwa nao msimu uliopita alikwisha kufungashiwa vilago, hivyo nafasi yake inasemekana inachukuliwa na Cedric Kaze. Ni raia wa Burundi huyu, lakini makazi yake yalikuwa Hispania, hivyo ni miongoni mwa makocha ambao kwa 70% mpaka sasa huenda akatua Dar es Salaam Young Africa. Lakini kitu kikubwa sasa ni kusubiri, kwa sababu timu zote hizi zina maadhimisho yao. Kuna mmoja ana wiki ya wananchi, lakini pia kuna mwingine ana wiki ya kibingwa kwa maana ya Champions Week. Hivyo ni jambo la kusubiri na kuona kwa maandalizi hayo wanayoyafanya sasa ni kitu gani ambacho watakuja nacho. Lakini tukiachana na hao Kurwa na Doto, sasa tuende kwa mpinzani wao kutoka pembeni, anatoka viwanja vya Chamazi, naye si mwingine ni Azam FC ambaye naye pia msimu huu ameonyesha kwamba yuko serious Kwa kufanya usajili ambao huenda ukawa na tija, lakini swali wanalojiuliza kwamba Azam amekuwa akisajili, akifanya usajili mara kwa mara, lakini matokeo yake amekuwa hafanyi vizuri. Akijitahidi sana basi anashika nafasi ya tatu kwenye msimamo, lakini kwa msimu huu tunaona amefanya usajili wa nguvu kweli kweli ambao huenda ukamfanya yeye kuonekana au kuleta changamoto kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ambayo tarehe 6 mwezi wa 9 moja kwa moja itaanza kunguruma kwenye viwanja mbalimbali. Hicho ndicho kitu kikubwa ambacho kwa siku ya leo nimeweza kukusogezea hapa. Nikwambie tu endelea kuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kitu unachotakiwa kufanya share, like, lakini mwambie yule ambaye hajasubscribe YouTube channel yetu ya Kismaty TV, mwambie mahali pekee au sehemu pekee ambayo unaweza ukamakinika ni Kismaty TV. Mwambie kumbuka, anayecheka sana ni yule anayecheka mwishoni. Nikusii tu endelee kuwa nami. Kumbuka ulikuwa na mtaalamu wako Steven Lamek ambaye nimekuletea trends za kimichezo. Kwa sasa niseme adios amigo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.